Kaja show wanasema wanalipa milioni 5. Yeye Mzee Konde anasema show ya milioni 5 mimi siwezi kuchukua. Nikamwambia ni appearance ni ya milioni 5. Hataki, anasema hela ni ndogo. Haya.
Sasa haya ndo mambo ambayo yanazidi kutushangaza watu ambao tupo kwenye industry ya muziki, kwamba Ibra kwa level yake anaitwa kwenye appearance, sio show, kwa sababu yeye mwenyewe amesema ni show ya appearance, amejichanganya. Hakuna show inaitwa show ya appearance, hiyo ni appearance. Kuna show kama show na kuna appearance. Appearance kwa watu ambao hamuelewi ni kwamba watu wanaweza kawa wameandaa event yao, inaweza kawa ni party, inaweza kawa ni harusi, inaweza kawa ni wherever, inaweza kawa ni sherehe yoyote, lakini wanakuita wewe ukawepo mazingira yale, utatokea tu jukwani, unaweza ukazungumza na mashabiki na watu ambao waliopo pale, lakini there is no case ya kuperform, no case ambayo wewe utaimba. Lakini imagine hapa Ibra anasema alipata booking ya appearance ya shilingi milioni 5. Nani ambaye afahamu kwamba Tanzania milioni 5 ni hela kubwa? Kwa brand ipi ya kwamba Ibra yeye, tukisema kwa Konde tunakubaliana kwamba haiwezekani Konde akapiga show akaenda kwenye hiyo appearance kwa dola hiyo dola 2100, si dola 2200, haiwezekani. Lakini ni Ibra na issue sio show kwamba mtu anaenda kuperform lisaa zima au nusu saa au dakika 45. No, anakwenda kuapia kwenye event. Anapewa milioni 5, na kwenye kuapia inaweza isitumie hata dakika 20, zaidi ya dakika 20. Mtu anakuwepo pale, atatokea, ataitwa, atafanya, imeisha. Alikataa. Haya, tuendelee sasa na Ibra. Anaeleza nini kwenye mambo ya show? Je, hakuna show zilizojitokeza hapo katikati na akalipwa pesa fulani na Konde akakataa?
Mara ya kwanza wamekataa show za dola 3,000 5, kwamba hizo show hela yake ni ndogo, si hatutaki. Sasa wewe ni bosi, mimi siko kama ulivyo wewe, sitaki ujiweke wewe level moja na mimi. Mwisho wa siku mimi maisha yangu hakuna mtu atakaye kuja kunitetea. Umeona? Haya.
Tusaidiane hapo kwa wale ambao hamjui exchange rates za fedha mbalimbali ama pesa mbalimbali. Lakini sasa tunazungumzia hapa dola. Anakuambia amekataa show zaidi ya 5. Show kama 5 actually amekataa, ambazo zilikuwa ni za dola 3,000. Dola 3,000 kwa sasa tunazungumzia ni milioni 8 na ushe. Sasa kwa status ya Ibra kweli hawezi kufanya show kwa thamani ya milioni 8 kweli kwa maisha ya Tanzania haya? Kwamba ni kweli hata kama kati ya bosi inawezekana ni asilimia 60, let's say wherever juu, lakini asilimia kubwa ya lebo ndio inakuwa kubwa. Yeye akachukua milioni labda let's say 5 ama ni 4.5 na Ibra akabaki na milioni 3.5. Kweli inashindikana Ibra akafanya kazi milioni 8. Lebo inatosa, Harmonize ametosa. Hapo unaweza ukasikia uchungu kiasi gani.
Haya, kwa nini sasa mimi nikubali eti mama yangu leo anaumwa yuko hospitali, afe mama yangu eti kwa sababu wewe hela uliona ndogo? Na hata nyuma hata kwenye kuinvest pia nikikufuata ukiinvest kwenye kuinvest hautaki kutoa hela. Imagine mwaka jana, mwaka mzima Mzee Konde amewekeza milioni 6 kwenye muziki wangu mimi mwaka jana. Kuna mwaka uliofanya vizuri. Kawekeza milioni 6. Milioni 6. Hivi kweli?
Haya, muhimu kujua kwamba unapokuwa una msaini msanii kwenye lebo yako, huyu msanii pia ana ndugu, yuko na dada zake, ana wadogo zake, ana wazazi wake. Kwa hiyo ana kundi kubwa ambalo liko nyuma yake ambalo pia kiuhalisia naye linakuwa linamtegemea. Hata kama angekuwa ni mdogo, ni kwamba nao wanategemea kwamba akifika umri fulani lazima wamtegemee. Hicho ndicho kitu ambacho kinamkuta Ibra baada ya yeye pia kuwa amekuwa na majukumu yameongezeka. Ndio maana anajaribu kueleza kwamba je, mama yake afe kwa sababu tu Konde amekataa kwamba hizo ni hela ndogo, mimi siwezi kuchukua hizo hela, mama yake yuko kitandani anaugua, pesa hakuna za matibabu. Ibra afanyaje? Asiende kwenye show kwa sababu eti bosi amekataa? Kwa hiyo kiuhalisia unaona kwamba sio fair. Lakini tuje kwenye pointi ya msingi ni kwamba yeye amewekeza milioni 6 kwa mwaka mzima, siku 360, siku 365 I mean, siku 365 za mwaka mzima yeye amewekeza milioni 6, lakini anakataa kupokea milioni 5 ambayo msanii anaenda kufanya show kwa almost lisali moja na nusu ama lisali moja ama nusu saa. Milioni 5 anaona ni ndogo. Kwa hiyo milioni 6 ambayo umewekeza kwa mwaka mzima ni kubwa zaidi kuliko milioni 5 ambayo inapatikana kwa usiku mmoja ama kwa lisali moja na nusu ama lisali moja ama dakika 45. Kweli hii it doesn't make sense. It doesn't make sense. Hebu unaweza ukajisikia uchungu ni kiasi gani Ibra alifikia mpaka maamuzi hayo ya kusema kwamba mimi sasa I want to quit, I want to move.
Unaweza ukaelewa kitu kama hicho hapo. Hebu msikie vizuri Ibra, msikie vizuri.
Piga kitambaa cheupe, hela si alikuachia yote amesema. Hajachukua senti.
Hela sio kama aliacha. Mimi hapa nilichukua, yaani nilichukua kwa nguvu, kwa sababu kule nilikuwa natakiwa kutoa vitu vyangu nje, na huku mamangu alikuwa yuko hospitali. Unielewa mzee Mwijaku? Sio kama eti nilichukua tu kama eti mpaka siku ya show naenda kufanya show, yeye anampigia simu DJ Seven anamwambia asifanye hiyo show, akifanya hiyo show tutagombana. Niko kweli mimi nilishindwa kwa sababu mama anauma sana to. Mama anauma sana. Nilienda nikafanya, nikachukua hela nusu, nikahama kwa sababu pale nilipokaa nakaa bweni pale. Mwenye nyumba amenihamisha, aliniambia siwezi tena kuvumilia. Nikachukua vitu vyangu kwa sababu pale nilikuwa naishi na mdogo wangu yule wa kike. Nimeenda kumpangia nyumba Bunju kule. Anakaa kwenye nyumba ambayo ina chumba kimoja